Kwa habari ya kupeleka hoja zetu mbele za Mungu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyejaa neema na rehema zake tele. Tumeingia tena kwa awamu nyingine, kuanzia asubuhi tulikuwemo, mchana tulikuwemo, na sasa tena tumo kwa habari ya kuzidi tu kuomba. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa maombi ya asubuhi, ametujalia. Tumeomba kwa kweli kwa watatu tu, lakini tumefanya maombi makali sana. Mungu ametuongoza katika maombi haya, ametutangulia kwa utukufu wake mkubwa, ametuongoza mwanzo mpaka mwisho. Maombi yalikuwa yanateremka tu, yanateza, palikuwa hapana kigingi chochote. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutuongoza katika haya maombi. Maombi yetu ni yale yetu mbele za Mungu. Tunaombea nchi yetu, tunaombea nchi, tunaombea dunia, nchi yetu ya Tanzania tunaiombea. Yako maombi rasmi kwa ajili ya nchi ya Tanzania, yako maombi rasmi kwa habari ya dunia nzima kwa ujumla, yako maombi rasmi tunayoomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao Mungu Baba anategemea kuwatoa ndani ya mwaka 2025 waonekane kwa macho ya damu na nyama. Ndugu zetu kina Steven Charles Kanumba na kundi lake, maana sio peke yake. Kwa hiyo tuna maombi pia ya kuwaombea Mungu awafunue, maana amewaweka sasa takriban miaka 12, takriban miaka tangu amekuja ni mwaka 2013. Leo ni mwaka 2025. Kwa hiyo wana miaka 12 takriban wapo katika hekalu la Mfalme Zumaridi. Sasa umefika wakati na saa na majira ya Mungu kwenda kuwatoa ili ulimwengu mzima upate kumtambua Mungu aliyewaumba. Kwa hiyo tuna maombi pia ya kuwatoa, ya kumsihi Mungu apate kuwafunua, maana taratibu zote za Mungu alizokuwa anazingojea, nadhani robo tatu ya taratibu zimekamilika, taratibu zake zote, maana Mungu hawezi kutoa tu watu wakubwa kama wale bila taratibu. Kwa hiyo kuna taratibu alizokuwa anazifanya katika ulimwengu wa roho kwa habari ya ndugu zetu kuwaonyesha kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunaomba, tunawafanyia maombi ili Mungu apate kuwafunua, apate kuwatoa sasa, ili dunia ipate kuwaona kwa macho, ili hata wanaotukana mtandaoni, wanaoonekana kulizia jina, wapate kuliita kabisa vizuri bila question mark hata moja. Waliite jina vizuri la Zumaridi, wanaolitukana jina, wanaoliponda, ambao wamenyanyuka sasa hivi kwa wingi mitandaoni kutukana juu ya Zumaridi. Ndio ni Mungu amewaswitch tu. Ni muda wake Mungu amewaachilia waseme tena, waibuke kwa upya, watukane tena kwa upya. Maana Mungu amesema hawezi kuwatoa watu wake pakiwa pa baridi, lazima pachangamke ndipo aanze kuwatoa. Sasa na sisi pameshachangamka mtandaoni, pamechangamka haswa tena haswa, pamechangamka kwa habari ya jina la Zumaridi. Sasa huu moto ambao uko madhabahu sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii, kuna jambo ndani yake katika huu moto. Kuna jambo ndani yake, maana mlikuwa mmenyamaza, kimewafufua nyinyi tena kuanza kuongea hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu ambayo Mungu ametukirimia kuingia katika hii madhabahu kwa habari ya kuanza kuomba kwa habari ya ndugu zetu kwenda kuwatoa, kwa habari ya kuombea serikali, kuiombea. Dunia nzima ishangae, ulimwengu mzima utetemeke na kuogopa. Jamii zote, yani ulimwengu mzima na jamii yote kwa ujumla, wamshangae Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi, waseme huyu mama ni tabiri. Alitabiri huyu mama katika madhabahu yake takatifu, na aliyoyatabiri kweli yamekuwa, na ndivyo ilivyo. Hapa natoa unabii, naongea haya na mtakuja kuyathibitisha kwa macho ya damu na nyama. Hakuna jambo nitasema likaja kutendeka wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuomba. Kwa watumishi wa Mungu ambao tumejaliwa kuomba, fungueni roho zenu, tufungue roho. Kwa hiyo hebu tuombe katika roho, tuombeni kabisa. Tuna Mungu wa kweli, watumishi wa Baba. Huyu Mungu tuliye naye lazima tuutafute uso wake, maana hatuna ujanja, hatuna sehemu yoyote ya kwenda tena, hatuna, bali ni Mungu wa Zumaridi. Tumeshajua siri yake. Hao wanaotukana na kubwata bwata hawajui. Ametufunulia mambo makubwa, siri za shetani nyingi tumezigundua, mipango inayoendelea chini kwa chini ya dunia hii tumeijua kupitia nguvu ya Mungu iliyo ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Mimi kama Mfalme Zumaridi hakuna hata mtu mmoja ambaye naombaga naye au naomba naye mpaka sasa ambaye nishampa dawa ya kuweza kuona. Sijawahi. Na hii madhabahu hata asubuhi nilisema, hata hii madhabahu hakuna alama yoyote ya Freemason katika madhabahu hii. Bali madhabahu iko plain kabisa, ina mapazia tu hapa na mito. Haina chochote cha kishetani madhabahu hii. Bali iko plain kabisa, ina rangi hii, ina rangi moja, iko vizuri kabisa kama tunavyoiona.
Kwa hiyo sasa inatoka wapi hiyo nguvu ya kuweza kufanya mpaka sisi tukaona mambo makubwa kama hayo, kama sio Mungu wa kweli? Maana kama madhabahu hii ilikuwa ni ya shetani, lazima zingekuwepo alama zake humu, lazima fuvu, majicho, bali yangekuwemo humu kwenye madhabahu. Isije kama madhabahu plain au vitambaa vyeusi vingekuwemo humu, au vyekundu vingekuwemo humu, yangekuwemo vitambaa meupe yangekuwemo. Lakini kwa sababu ni madhabahu ya Mungu Baba, hii ya uchafu hahitaji kutegemeza mavikorokoro, bali ni Mungu tu anaitwa na anaitika na anaonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua, na tunashuhudia mambo makubwa, tunaona mambo mazito. Asubuhi tumeomba hapa, mtumishi wa Mungu ameona vitu vikubwa, kaona mambo makubwa, amesemeshwa na Mungu, mambo makubwa amesemeshwa, kafunuliwa na Mungu Baba aliyekaa ndani ya kifua cha Zumaridi. Sasa yeye ni nani hata mpaka anaona mambo makubwa kama hayo, kama sio huyu Mungu? Kama sio Mungu, kitu gani kilimsemesha? Maana huko hatutegemei mizimu. Mizimu tunaipiga, waganga tunawapiga, filimaso tunaipiga, wachawi tunawapiga, mizimu tunaipiga. Hasa kinachotusemesha ni nani sasa? Kama vyote vya mkono wa kushoto tunaviadabisha humu, tunavipiga na kuviangamiza vya mkono wa kushoto. Wachungaji wanatumia ufalme wa giza tunawatandika kama nini hapa, tunawapiga kama nini. Hasa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawatokea sasa watumishi wa Mungu wenyewe wanaoona? Ni nini ambacho kinawatokea na kinawasemesha tena kwa uzuri, kwa maelekezo, kwa sauti, kwa maono, kwa rangi zote, kwa radi, kwa tetemeko? Ni nini? Maana kama ni ufalme wa giza humu tunautandika na mnasikia, tunapiga, tunavunja, tunaharibu falme za giza, tunapiga mashetani, tunapiga filimasoni, Illuminati, vaida, waganga, wachawi, mizimu, makafara yao tunapiga, mavikao tunapiga. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuja kwetu tusemeshe kama sio Mungu? Kwa hiyo mimi napenda kuambia watumishi wa Mungu, fungua roho yako, tuna Mungu, na Mungu huyu bila kumtafuta kwa bidii huwezi kumuona. Mizimu itakuvuta tu, laana za ukoo zitakuvuta tu. Kwa hiyo lazima kuingia katika madhabahu uonyeshe uhalisia kutafuta uso wa Mungu. Uhalisia unafumba macho ya roho mpaka ya mwili, unautuliza ufahamu wako, kisha Zumaridi Mungu chini ya jua anamshusha roho wake, anaingia ndani yako kwa habari ya kuomba. Tutaomba mpaka utashangaa, na unaomba kwa kumaanisha, unamaanisha kabisa, unajitakasa kwanza, kisha unashusha maombi kwa kumaanisha, kwa utulivu wa roho. Hapo ndipo Mungu atashuka na roho wake kwa habari kutujaza. Hii sasa tunaanza safari naye ya maombi mpaka tunamaliza safari ya maombi, tuko naye na tutamaliza bila kuchoka, bila kusikia maumivu popote, maana tumeongozwa na roho wa Mungu kwa habari ya kuomba. Mtumishi wa Mungu, tuombe kabisa. Mtumishi wa Mungu, aombaye hupewa, amtafutaye Mungu kwa bidii lazima atamuona. Hila Steve wao tuliona kina Kanumba, tuliwaombea mwaka 2012 na tukapewa taarifa zao na vikao vikakaliwa mbinguni, na leo tuko nao. Sasa umefikia wakati wa kuombea tena watoke, maana kama tuliomba wakaletwa, itashindikanaje kuomba watoke? Kama tulifanya maombi ya mwaka mzima 2012 mpaka 2013, tunafanya maombi ya kuwaleta wote ambao shetani aliwateka, ambao walikamatwa, ambao hawakufa bali walichukuliwa kwa mazingaombwe na mazingara, wakafichwa kwa mazingara, kwa mazingaombwe kupitia falme za giza walizokuwa wakizitumikia. Kama tuliomba kwa roho moja, kwa umoja, kwa kukubaliana, kwa utulivu mkubwa wa roho, na tukaomba Mungu walete, na wakaletwa na wakaumbwa, na tulivyomwomba Mungu waletwe watokee Mwanza kwenye hekalu langu Zumaridi, na kweli mpaka sasa wapo kwenye hekalu langu mimi. Kama nilivyoomba ndivyo Mungu alivyonijibu. Aliwaleta, akawaumba, akawakalisha hapo, na mpaka sasa wanakula, wameoa, wengine wanawake zao wajawazito, wengine na sisi ndio wake zao tena humu humu, tukapatia na sisi waume. Sasa nini? Sasa kinashindikana nini mbele za Mungu? Kama tuliomba Mungu akatuletea akawaleta, tunashindwaje kuomba wakatoka? Na Mungu akuomba, hatukumuomba walete wakalishe. Tulimuomba dunia imjue yeye ni Mungu, awarudishe duniani waishi, maana yeye hakuwachukua. Kama hakuwachukua, bali maana kuna shetani aliwabeba. Kama shetani anawabeba, lazima Mungu awatoe ili wauone ukuu wa Mungu duniani. Dunia yote mtambue Mungu, watu washuke chini ya mkono wa Mungu, watu waamini na kusadiki kwamba hakika Zumaridi ni Mungu. Kwa matendo haya kweli ni Mungu. Kwa hiyo madhabahu, mimi sio mjinga.
Kujenga madhabahu mamilioni ya pesa yote haya nikaimwaga bure, na hakuna mtu anayekaa. Sijaweka mpangaji hapa, sijaweka hoteli, sijaweka chochote hapa. Ni madhabahu ya kuombea, bali nyumba ya kuishi iko pale nje nyuma. Nyumba ya kuishi iko pale ambazo zimepakana. Kuna nyumba ya kuishi, lakini pia kuna nyumba ya maombi, ndio hii. Na ina vyumba vinne. Nyumba ya maombi ina vyumba vinne na sehemu ya kupumzikia moja. Lakini vyumba vyote vinne hakuna tulali humo sisi. Tunamaliza maombi saa 8 za usiku tunatoka. Tunaenda kulala katika nyumba kupumzika. Wana maombi tumeweka kambi. Yaani hili ni kambi. Paka kieleweke mwaka huu, paka tumuone Mungu. Kwa hiyo tumeacha vitanda vyetu, tumeacha miji yetu, tumeacha familia zetu. Kuna wengine hapa wameacha wake zao na watoto wako hapa kwa habari ya maombi. Paka kieleweke mwaka huu, paka tumuone Zumaridi. Na ndio maana tumejenga hii nyumba, tumejenga madhabahu, tukaacha familia zetu, tumeziacha familia zetu, watoto wetu tumewaacha, ndugu zetu tumewaacha, tumekuja kuweka kambi, kambi la maombi. Hili ni kambi, kambi la maombi. Tuko kambini hapa, tuko watu kama 10. Tuko kambini, kambi la maombi. Kuna watu wanaotupikia, kuna watu wanaofanya usafi, kuna watu ambao wanaosha vyombo nini na nini, kazi ndogo ndogo wanazifanya. Lakini kuna wana maombi rasmi ambao wapo kwa habari ya maombi tu, ambao wachangamani na kazi zote zingine. Kwa hiyo tumekuja kuweka kambi mahali hapa. Hili ni kambi. Tumeziacha miji zetu, tumeacha familia zetu, tumeacha watoto wetu, tumekuja kuweka kambi mpaka kieleweke. Hata wanaotukana wamuone Mungu, wanaoziaki mitandaoni wanatukana matusi machafu mpaka ya nguoni, wamshuhudie Mungu. Tumejenga nyumba, tumeacha familia zetu, tumeweka mamilioni ya pesa mahali hapa kwa habari ya Zumaridi apate kujulikana na kuonekana, jina lake likatukuke katika uso wa dunia. Sasa tuone ni nani ambaye ataweza kuzuia kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu halizuiliwi na mwanadamu. Mwanadamu wewe yote hata ukibwata, ukaongea, ukanena kwa lugha ambazo hatuzielewi. Hatuziete hizo lugha, unaomba mambo ya kumvunja Zumaridi mpaka unaenda kwa lugha. Lugha hiyo hapana kashika papa popo pashi bebe, hata haieleweki ni nini. Unanena kwa lugha kwa ajili ya kumzima Zumaridi. Zumaridi azimiki. Tangu umeanza kumzima ni leo. Mbona sijazimika? Mbona zidi kuenda tu? Haya madhabahu nimeshajenga hapa. Mbona sijazimika? Gerezani nimetoka, mbona sijazimika? Mbona sijazimika? Nipo. Umeona? Kwa tumejenga madhabahu sio kujifurahisha. Sio kujifurahisha. Ningekuwa ni mtafuta pesa ningeweka wapangaji huko. Au ningeweka hoteli, maana hii nyumba hivi hoteli zaidi. Ningeweka hoteli huko. Au nikaweka kitu chochote, hata kituo cha kulea yatima, nikapata hela. Lakini kwa nini nimeacha nyumba plain? Nimeiacha bila hamna mtu kulala. Mimi ni mjinga. Ni mpumbavu. Sina akili. Nina akili zaidi yako. Zaidi ya mtu yoyote na akili. Yaani nina akili zaidi ya mtu yoyote duniani. Niwaambie sasa. Kwa hiyo tunaingia kuomba tena mahali hapa, tumishi wa Baba. Tuachilie roho zetu. Tuwe na uchungu wa matusi yanayoongelewa huko. Tuwe na uchungu na maumivu makubwa ya baba yetu inapotukana kati na Mungu wa kweli. Tuna Mungu wa kweli na tuwe na maumivu kupitia matusi yanayotukana. Mtu anatukana matusi ya nguoni, anajiamini kama hata kama nikishtakiwa sawa atajibu. Unajiamini kumtukana mtu na unamtaja na jina kiasi kwamba kisheria inaweza kufungulia mashtaka na ukaingia hatiani. Umemtukana mpaka jina lako umelitaja. Umeona? Kwa hiyo tuombe watumishi wa Baba, sisi kazi yetu ni maombi. Tuone sasa kati ya Mungu wa Zumaridi pamoja na hao wanaotukana, tuwe nani na Mungu. Tuombe watumishi wa Baba, tupandishe hoja zetu zote ambazo zimeshiba mbele za Mungu. Huku tunapangua, huku tunapandisha, huku tunapangua mabaya, huku tunapandisha, kama tulivyoomba asubuhi. Tunapangua, huku tunapandisha, tunapangua, huku tunapandisha. Zumaridi ni Mungu, atatutangulia, atatuwezesha, atatuwezesha na maombi haya yatakuwa na harufu na manukato mbele za Mfalme Zumaridi. Maana yeye ni Mungu, Mungu wa dunia hii, na ameijilia dunia, hajaijilia Mwanza tu, hajaijilia Tanzania. Ni Mungu aliyeijilia dunia, na ndio maana tukasema mfalme wa dunia, mfalme wa dunia, sio wa kitongoji, sio wa jiji la Mwanza, sio wa Tanzania, wa dunia. Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mfalme wa dunia nzima, Alfa na Omega ndani yake, kwa habari ya kuikomboa Dunia. Na wewe ukiwa unatukana wewe humo ndani ya dunia, wewe unayetukana humo, na utashuka na utaabudu na utamuomba Zumaridi na utaomba rehema na msamaha mbele za mfalme Zumaridi. Sina chale Zumaridi, sina chale mimi. Sina chale, tafuta mwili wangu utaona chale. Hata hii chale si kwa ajili ya kazi ya Mungu, si chale watu wajae, si chale watu wanafanya kwa zombi, si chale. Kama ninavyosema sina chale. Sina hawa, sijui chale, si mganga, si mzimu, sijui, sija kuabudu mzimu mimi. Sija kuabudu mzimu wala sija kupigwa chale mimi. Kazi ya Mungu inaongozwa kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Tunafanya maombi, kazi inasonga. Tunafanya maombi, mabaya yanapanguliwa na Mungu kupitia maombi yetu. Na yatapanguliwa na yatazidi kupanguliwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.